Kutokana na tatizo la wanawake na watoto wa kike waliokosa nafasi za kuendelea na masomo, kukosa kazi na kuishia kuwa kina mama wa nyumbani huku wengine wakipata mimba za utotoni, Bi Christine Chiwinda wa kijiji cha Lihuli wilayani Nyasa ameamua kutoa mafunzo ya ushonaji ili kuwawezesha wanawake wa jamii yake. Shughuli pekee kwa wakazi wa mwambao huu wa Ziwa Nyasa ni uvuvi, tena unaotumia dhana duni, hali ambayo inasababisha kazi hiyo kufanywa na wanaume pekee, huku wanawake wakiishia kuwa akina mama wa nyumbani pamoja na kufanya shughuli ndogo ndogo za kilimo. Kufuatia hali hiyo, Bi Christine Chiwinda ameamua kutumia ujuzi wake alionao kuwasaidia watoto wa kike wa jamii hiyo. Lakini licha ya jitihada hizo, amekuwa akikabiliwa na changamoto ya kukosa fedha na vitendea kazi ili kukidhi mahitaji.
Changamoto ambazo tunazipata ni nyingi, kwa sababu mfadhili tuliye naye mpaka sasa anasaidia posho kwa ajili ya wafanyakazi ambao wanafanya mahali hapa, na anasaidia pesa kidogo kwa ajili ya material. Kama unavyoona tuna uchakavu wa mashine na nyingi zimeharibika, maana mashine zetu nyingi zilikuwa ni butterfly kutoka China. Kwa hiyo nyingi ni mbovu. Kwa sasa wanafunzi tulionao ni 34. Product tunazozalisha hapa ambazo ni laptop begi, tunazalisha vifungashio, tunazalisha mabatiki. Ninachokifanya ni kwamba ninaposikia tu kuna fursa za kibiashara maeneo ambayo yanaonyesha maonesho, huwa ninakwenda kwa.
Monica Chipunga Hewa ni mlemavu wa kusikia na kuongea. Yeye ni mmoja wa wanufaika wa elimu ya ushonaji wa nguo kutoka kwa Bi Christina. Hapa anaeleza ndoto zake.
Yeye anasema kuwa baada ya kumaliza hapa kushona, malengo yake ni kwamba akienda huko mitaani atakuwa anaweza kushona zaidi nguo nzuri zaidi, akauza, akaweza kumsaidia babake na mamake.
Nimepata ufundi kulingana na mazingira yangu. Kabla ya kuja hapa ilikuwa ni magumu kwa kweli, lakini namshukuru Mungu nimefika mahali hapa, nimepata hiyo fani ya ufundi kushona, na pia nikiondoka mahali hapa naamini sitakuwepo tena na ile hali ya chini ya umaskini. Naamini kwamba nitakuwepo mtu mwenye fedha, na pia nitakuwa nawasaidia na wengine pia ambao mabinti wenzangu wanazurura tu mitaani, hawana kazi yoyote ile.
Mara nyingi wanawake wanapofanya shughuli za kijasiriamali wamekuwa wakikatishwa na wanaume zao, lakini hii ni tofauti kwa Alex Chiwinda.
Tunawaomba jamii waweze kuona umuhimu wa kuwasaidia watoto wetu, kuwatoa huko mtaani waliko. Fikiria mtoto wa kike anamaliza shule ya msingi ana miaka 14. Akimaliza hajachaguliwa shule ya sekondari, anabaki mtaani. Kinachoendelea ni kubeba ujauzito katika umri mdogo, na kwa mvulana kinachoendelea pale ni kujiingiza katika makundi ambayo ni hatari. Kwamba tuongeze fani mahali hapa. Mhisani tumemwomba swala hili, lakini amesema kwamba hana uwezo. Kwa hiyo tunataka tuongeze useremala, tunataka tuongeze ufundi uwashi, tunataka tuongeze, sasa hivi kuna umeme unaingia huku, waongeze fani ya umeme, waongeze umakenika.
Wakizungumza na Ruvuma TV Online, baadhi ya wananchi wa kijiji hicho wamesema wanawake wengi wamekuwa wakisaidiwa kwa kupata ujuzi, hivyo wameiomba serikali na wadau wengine kusaidia jitihada hizo.
Kushiriki kwetu kwa kweli ni kusaidia misaada inapobidi, tunakuja kufanya misaada yoyote ile inayotokea. Na watoto wanajifunza hapa, lakini wengine wengi hawataki, wanaona kazi kufanya kazi kwa ajili, tatizo ni kwamba hela. Kwa kweli kinatusaidia sana kwa sisi sote tulio sehemu hizi, ila tu tumekuwa wavivu wenyewe kumnini kuto kujiunga, sababu wanatoka watu wa mbali ndio wanakuja kujiunga, lakini sisi wenyewe tunakiangalia kama macho.
Asante. Hii ni Ruvuma TV Online. Usisahau kulike na kusubscribe. Kikubwa, acha mawazo yako hapo chini. Pita pia katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina Ruvuma TV ili upate habari kwa haraka zaidi. Mimi naitwa Shehani Mzaina.